Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii bora Sheikh Yusuf Diwan, ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama klipu hii, ni kupashe habari kwamba ndani ya chaneli yako hii ya Sheikh Yusuf Diwani kuna faida nyingi humu, ziko darsa nyingi Sheikh Yusuf Diwani amezifanya, ziko darsa nyingi za kimatibabu, za kitaaluma, lakini pia darsa ambazo tunasema ni elekezi ambazo wewe mwenyewe unaweza ukafanya na mambo mengi ukapata kupata matokeo yaliyokuwa mazuri sana. Kwa hivyo ndani ya chaneli yako hii kuna mambo mengi sana. Kama ndo kwanza wewe umeingia na kushuhudia darsa hili, basi nikusihi sana, hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa hapo subscribe, maandishi hayo ambayo yameandikwa subscribe, tafadhali bonyeza hapo, na kisha baada ya kubonyeza hapo bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utakuwa tayari umeingia, umepewa ruhusa rasmi kuingia ndani ya chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan. Na ukishafanya hivyo, nenda katika sehemu ya video, nenda kwenye video pale, click. Basi ukiklik kwenye video itakuletea masomo, darsa mbalimbali, mada nyingi ambazo wewe ulikuwa umepitwa kabla ya kuanza mfumo huu mpya wa kuingia katika akaunti yetu hii. Kwa hiyo ukifanya hivyo utapata darsa mbalimbali. Leo tupo katika mwendelezo wa darsa letu lile ambalo limekuwa na anwani linasema aslu almasala, na hii itakuwa ni sehemu ya nne, aslu almasala, kwamba vyanzo vya matatizo yanayokusibu wewe, vyanzo vya matatizo yanayokusumbua, shida inayokutesa, maradhi yanayokuondolea furaha, maradhi yanayokusumbua ni nini vyanzo vyake? Aslul masala, asili ya hayo masala yanayokusumbua wewe, asili yake ni nini? Tulisema hicho ndio kipindi ambacho insha Allahu taala, kama ambavyo ukifuatilia vyema, basi utaweza kufahamu mambo kama haya, na nikwambie kabisa kwamba kaa katika ufuatiliaji wenye mazingatio ili upate faida kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka darsa lililopita tulizungumza katika aslul masala, tukaenda katika suala la ad-dakhili, yani aslul masala ambayo yatokana na dakhili. Kuna dakhili na kuna khariji. Tukasema kuna mtu anaweza kuwa na matatizo yanamsumbua, anahangaika sana na maradhi, anahangaika na shida mbalimbali za kimaisha, lakini kumbe resource yake aslul masala ikawa ni kutoka ndani ya mwili wake au ndani ya familia yake. Na unaweza mtu mwingine akawa anahangaika na mitihani, maradhi na mfano hayo, lakini aslul masala ya hayo yanayomhangaisha, hayo yanayomtesa, aslul masala yake inaweza ikawa ni khariji, ikawa sio ndani ya mwili wala sio ndani ya familia, bali ni nje ya mwili na ni nje ya familia. Haya yote tukasema kupitia darsa zetu, basi tutakwenda tunafahamishana, na biaunillahi alkarim kheri kubwa itapatikana. Nikusii kuwa mfuatiliaji bora na kheri utaipata kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika darsa ambayo iliyopita tulizungumzia zaidi masala ya athari ambayo unaweza kuwa nayo wewe, lakini imetokana ndani ya mwili wako, lakini mwili huo si kwa ndani, bali ni katika mfumo wa familia yako. Tukasema kuna watu wanaathiriwa kutokana na familia zao, vyanzo vya shida zao ni ndani ya familia, na nikazungumza kitu ambacho kinaitwa mizimu, ambako hichi kitu kimewahangaisha watu sana na kinawahangaisha watu sana. Neno mizimu au mzimu ni neno ambalo limekuwa likiwasumbua sana watu. Ni jambo ambalo familia nyingi mno zinateswa sana, zinahangaishwa sana na hichi kitu ambacho tunakiita mizimu, au tukasema kuna lugha nyingi, kuna mizimu, kuna ngurukizi, Kuna mikisi, lakini pia kuna mikuri, kuna visigo, kuna kina nyaburo hao. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba ukizungumza masala ya mzimu unaongea ni vitu ambavyo vinatabaka, na ukija katika haya mavisigo, mathalan kisigo, aidha ngurukizi, sijui ukizungumzia masala ya mikuri, hivi vinyaburo ni vitu ambavyo kimsingi huwa vinaathiri katika masala ya maradhi, ndio ambavyo vinatumika sana, ni sehemu ya vimizimu, lakini vimizimu ambavyo kazi yao kubwa wenyewe ni kusumbua maradhi. Ndio unapata mtu na maradhi ya ajabu mazito mazito, maradhi makubwa kabisa yakamtesa mtu mwanzo mwisho. Kumbe vinavyomsumbua ni mizimu, lakini kwenye pati hii ya vingurukizi, sijui mikuri, hao kina nyaburo na wengineo, ambapo inawezekana ikawa ni asbabu ya yeye kupata shida kama hiyo. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wangu, naomba nikuombe sana, endelea kuwa makini, kwa sababu tuendelea leo, darasa letu linavuka hapo sasa kwenda mbele. Tulisema mtu ana matatizo ya mashetani hawa ambao ni mizimu. Watu wamekuwa wakihangaishwa na mizimu, na mizimu inapohangaishwa, tulisema na kukumbusha hivi ili tuweze kuendelea, uweze kunielewa kwamba nini nilichokuwa ninakusudia na darasa letu linaendelea katika hali gani. Kwamba tulisema kuna watu wanadhana ya kwamba ukizungumzia mzimu basi unaongelea kiumbe kingine ambacho kina pawa isiyowezekanwa. Yaani watu wanahisi hivyo kwamba mzimu, kama katika ukoo wenu au familia yenu mmepata bahati mbaya ya kuwa mnao mzimu, basi nyinyi tayari mna kitu ambacho hakiwezwi, hakiwezekani. Watu wanafikiri hivyo. Lakini pia kuna watu wengine wanahisi kama kwenye familia yao kuna mzimu, basi huo mzimu wao kwao huchukulia kama ni baraka ya hatari, yani familia hiyo imebarikiwa sana kwa kuwa yuko mzimu. Ndugu zangu, hapa inatakiwa twende vizuri sana, tufahamiane. Kuna siri kubwa hapa ambapo unaweza kufahamu. Lengo langu nataka ujue aslul masala, chanzo cha matatizo yanayokusumbua wewe ni nini. Kama yatakuwa katika haya nitakayosema, maana yake uchukue hatua sasa kujihangaikia kutafuta ufumbuzi. Kwanza nakupa ushujaa, nakupa hani'an lak, yani pongezi, au nakupa nguvu ambayo tembea nayo, uamini kwamba mzimu na wenyewe ni kiumbe kama viumbe wengine, na isitoshe ni shetani kama walivyo mashetani wengine, na mzimu anawezekana. Mzimu anawezekana, lakini kazi ya mzimu sio kazi ya maskhara. Mzimu, ukizungumzia masala ya kushughulika na mzimu, anayeshughulikia huo mzimu mwenyewe kwanza lazima ajiweke vizuri, na hao watu wenyewe ambao wale kimbelembele, watu kwenye familia ambao itaonekana wao ndio wanatoa mawazo ya kumdhuru mzimu, bila shaka mzimu na wenyewe huja ukacharuka, nani anataka kutudhuru sisi? Basi mzimu unaanza na kile kikundi kile cha watu watatu, wanne, watano kwenye familia ambao wao wako wamejitolea kwamba kupambana na huo mzimu. Basi hufika sehemu mzimu ukaanza na wale watu. Na jambo kama hili inatakiwa ukikusudia kuliendea usibipu. Yani wewe unapozungumzia hili jambo, bwana, tunakusudia kuliendea jambo hili na tupambane na mzimu, basi mara moja, kama ni fungu, ni mahitaji, ni gharama, uwe tayari mtu amejiandaa ili ukienda mazima, maana yake usimpe nafasi mzimu wa kuweza kujitengeneza. Asili ya hawa jamaa huwa wanatengeneza kwanza, wanaanza kuharibu chanzo cha mapato. Ukianza kujikusanya, subiri tutafanya, anachofanya huyu mzimu anaanza kufunga vyanzo vyote vya mzigo, vyanzo vya fedha, ili wewe uweze kujisaidia. Anafunga kila kitu. Unashangaa kila ukitafuta chochote kile hakipatikani, riziki inakuwa ngumu mno, maanake ile fedha ambayo pengine ungetakiwa wewe utoe inafungwa. Kwa cha msingi inatakiwa ukiwa na fungu lako unainuka nalo mazima. Mzimu ndivyo ambavyo unaweza ukafika mahala na ukapata wepesi biaunillahi alkarim.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora Mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Kwa hivyo inapofikia sehemu kwamba umepanga sasa kwa ajili ya kushughulika suala la huo mzimu, basi mara moja jambo la kwanza ambalo huwa linafanyika ni kuweka ugumu katika riziki. Riziki inakuwa ngumu, pesa inakuwa haipatikani, majanga yanakuja kwanza. Lengo ni kuvuruga ule mfumo wa kumshambulia huyo mzimu ili aendelee kuonekana yupo. Sasa kutokana na haya mambo ndo watu inafika sehemu wanaamini kama huyu hawezekani, yani yeye ni kwamba mzimu ashakopo mzimu basi hakuna anayemweza. Lakini nikwambie, mzimu anawezekana. Mzimu ni shetani, ni jini kama walivyo majini wengine na kama walivyo mashetani wengine. Lakini kinachowatesa familia nyingi ni nini? Inawezekana nawe ni miongoni mwa ambao mnateseka na hili. Ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza 72:6 Qur'an. 72 ni sura ya 72, yani Suratul Jinni, aya nambari 6. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqan. Hii ni 72:6 Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kulikuwa wa annahu kana rijalun minal insi. Tunahadithiwa ripoti iliyojiri huko nyuma, kulikuwa na kundi la wanadamu, kundi la watu. Hawa watu hawa wao walikuwa yaudhuna birijalin minal jinni, wao walikuwa kazi yao, na inasemekana kwamba mfano ambao ulitolewa hapa, kuna watu zamani na hadi leo hao watu wapo, ilikuwa akitembea ikifika sehemu labda kwenye jangwa zito au kwenye mapango makubwa yanatisha, basi mtu akiingia anaanza kusema a'udhu bisayidi hadha alwadi, najilinda na bwana wa hili jangwa, najilinda kwa jini mkubwa, najilinda kwa shetani mkubwa, najilinda kwa mzimu mkubwa ambao unamiliki ile eneo. Watu walikuwa wanafanya hivyo. Sasa yale mashetani, mizimu hiyo, baada ya kuona kama kumbe sisi tunaheshimika hivi, kumbe sisi tunaogopwa kiasi hichi mpaka watu wanasahau kusema a'udhu billahi al-aliyi al-azim. Watu wanaacha kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema wanajilinda kwetu sisi majini, mashetani. Fazaduhum rahaqa. Qur'ani nasema hapo hapo sasa kibri kikazidi, ikawa tayari wamejitakabar, wamekuwa na kibri na wameamini kwamba wao sasa ni babu kubwa na hawawezekani. Kwa hivyo kutokana na hili jambo, ni sisi wenyewe binadamu ndio tulianza kuwapa nafasi hawa viumbe na tukaamini kwamba hawawezekani, kama ambavyo unavyoona gurupu la binadamu Wamefika sehemu wameamini kama mizimu haiwezekani, mizimu haiwezwi na chochote. Katika kuamini huko kumepelekea mtihani mkubwa sana, mtihani ambao sasa na wale viumbe wamejipanga, wale mashaitani katika mfumo wa mizimu na wenyewe wamejipanga, wamejizatiti, na tayari dhana ya kwamba hawawezekani imechukua nafasi yake. Lakini kwambie mashaitani hawa kwa maana ya mizimu wanawezekana, ni mizimu, ni mashaitani kama walivyo mashaitani wengine, ni majini kama walivyo majini wengine, lakini ziko taratibu zao. Kwa nini unapatikana ugumu wa kutibu mizimu na ukilinganisha na mtu ambaye ana mashetani ya kawaida, mfano kama Umesubiani, Maimuna, sijui Makata na mfano wa hayo? Kwa nini katika upande wa kutibu mzimu kuwe ni kugumu sana, alafu upande wa kutibu haya Umesubiani, ashiku, majini mahaba hawa ikawa kwao ni rahisi? Kuna utofauti gani? Nataka nikueleze vizuri hapa sababu inayopelekea kuonesha utofauti wa uzito wa kutibu mzimu na kutibu mashetani majini hawa kawaida, mashaitani hawa kawaida. Tofauti ni kwamba mzimu ni nini? Mzimu ni kitu ambacho automatically kimeambatana na familia moja katika familia, na ni kitu ambacho ni shetani ambaye anakuwa anaujua sana ukoo wako, anajua sana familia yako, kwa sababu aliletwa na babu yako au babu wa babu yako au babu wa babu wa babu yako. Ina maana ni shetani ambaye ana muda mrefu sana na anaifahamu familia yenu nje ndani, katika historia ambapo pengine hata wewe huwezi kufahamu, kwa sababu wao wanaishi miaka mingi sana. Kwa hivyo inawezekana alitengenezwa miaka 80 iliyopita. Kwa hivyo anaijua asili yenu zaidi kuliko unavyofikiria. Sasa kawaida ya vita unaopambana na mtu ambaye anakujua vizuri huwa ni ngumu sana, tofauti na vita ya mtu ambaye hakujui. Unapozungumzia mizimu, unazungumza na kitu ambacho mashetani ambao wanafahamu, wameishi katika system ya mzunguko wa familia yenu. Kwa hivyo inakuwa ni hali ngumu sana, ni adui ambaye anakujua vizuri sana kuliko wewe unavyofikiria. Kwa namna ya kupambana naye inatakiwa mtu awe makini na zitumike mbinu za msingi sana. Mbinu hizo zipo, maarifa hayo yapo, lakini kwa mtu ambaye anayekuwa amejikita katika utaratibu mzuri. Mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji, nakueleza, kaa vizuri, tafakari, kisha utapata kuona ni nini ambacho ninamaanisha. Tunazungumzia hii mizimu kwamba namna ya kuishughulikia, uzito na ugumu wa kushughulika na mzimu ni kwa sababu ni kitu ambacho kinawafahamu sana. Ni shetani ambaye ameishi na ukoo wako, ameishi na familia yako, ameishi na wazee wako kwa muda mrefu mno. Na ndio maana nilivyomalizia darsa lililopita, kuna sehemu nilizungumza, kuna wakati mtu anapandisha shetani, kwa maana mzimu unapanda kichwani, alafu ule mzimu ukipanda kichwani unasema maneno, unaanza kusalimia na unazungumza kwa sauti kama ni mzimu wa kiume. Ukisema mimi ni babu yako fulani fulani fulani, basi wallahi kama itakuwa wewe ulikuwepo wakati wa uhai wa babu yako huyo, na sauti ya huyo babu kama wewe unaifahamu vizuri, utasikia kichwani kwa huyo mzimu amepanda, anazungumza sauti ya babu kabisa, babu kabisa. Kwa hivyo watu mlioko pembeni, inakuja dhana, mnaamini kwamba ndio babu mwenyewe aliozikwa, babu mwenyewe aliyokufa ametoka pale kwenye kabri, amekuja kichwani, ndio anasema na wajukuu zake, wajukuu zangu, mimi babu yenu fulani nimekuja hapa leo, nataka niseme mmetusahau sana sisi, hamleti hata zile ada yetu, chakula hamtupi, hamji kutuzuru. Sasa ukisikia sauti ni ya babu kweli kabisa, kama unamjua babu yako, hii sauti ni ya babu, automatically unaamini kwamba aliyepanda kichwani ni babu. Sio babu, hapana, sio babu. Babu hakupanda kichwani. Babu kama alikufa kweli, yuko pale pale kaburini, pale pale, uwezo wa kuja kupanda kichwani hana. Na kama ni sauti ya bibi, kama ni mzimu ni bibi, basi utasikia sauti ya bibi yako kabisa, bibi, bibi huyu hapa anakuja anasema, wajukuu zangu mmenisahau, wajukuu zangu, sauti ile ile ya bibi, na moja kwa moja mtaamini kwamba huyu kweli ni bibi. Lakini je, ni kweli ni bibi kweli? La hasha wakalla, sio bibi. Isipokuwa ni nini, imekuwaje? Nataka hapo tuende vizuri hapo unielewe. Kinachosababisha sauti ije, sauti ni sauti ya babu.
au sauti ije sauti ya bibi. Kinachosababisha hayo ni nini? Nataka umakini hapa unielewe. Sababu ni kwamba yule mzimu ambaye alitengenezwa, shetani yule ambaye alitengenezwa na babu wakati huo, yule shetani ambaye aliandaliwa na babu wakati huo au aliyoandaliwa na bibi wakati huo, aliishi na bibi na alikuwa anamfahamu bibi, kwa sababu mashetani au majini wana umri mrefu sana. Ukisoma kitabu Hayatul Hayawan kinaonyesha kwamba jini kijana, historia inaeleza wazi kwamba jini kijana anakadiriwa kuwa na miaka 3000. Maana yake wanaishi umri mrefu sana. Kwa hivyo wanaishi miaka na miaka. Jini ambayo ndo kijana, inawezekana miaka 100 ya jini ni ananyonya, yani miaka 100 ambayo wewe ndo mzee kabisa, meno huna na nini, kwa jini bado ananyonya. Inawezekana hivyo kutokana na mazingira yalivyo. Sasa wanaishi miaka mingi sana. Kwa shetani huyu ambaye amekuwa ni mzimu sasa, ambaye aliandaliwa na wazee huko nyuma, leo amekuwa ni mzimu, ni kwamba ameishi na babu, ameishi na bibi, ameishi na familia hiyo na ukoo huu. Kwa hiyo masauti yao yote yeye anayafahamu. Na ukumbuke kwamba majini wamepewa uwezo ala tahawul min hali ila hali. Majini wamepewa uwezo wa kujibadilisha toka umbile moja kwenda umbile jingine. Ndio maana unaweza kuona anaweza akajifanya kuwa ni nyoka, anaweza akajifanya kuwa ni mdudu, anaweza akajibadili kuwa katika mfumo wa sawa ambayo itakuwa ni kimiminika, mfano kama vile maji, sawaili hizo kimiminika, mfano kama maji au mafuta. Wana uwezo wa kujibadilisha hivyo. Halikadhalika ana uwezo wa kutumia sauti ya mtu yoyote akaikopi vile vile kama ilivyo. Kwa hivyo akishakuja kichwani shetani yule pale, kwa sababu aliandaliwa na babu au na bibi wakati huo, anatengeneza sauti ile ya babu, sauti ile ya bibi, anapanda kichwani na anasema kwa sauti ya babu, anasema kwa sauti ya bibi, na anatoa historia namna ilivyokuwa huko nyuma, nani alikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ni shetani ndio anazungumza hayo, sio binadamu kama babu au bibi kaja kichwani, la hasha wakalla. Lakini kutokana na sauti anaitumia ni ile, na anauzungumza, anatoa historia ya ukoo mzima. Nyinyi watu mnaamini kwamba huyu ni babu, mnaamini kwamba huyu ni bibi, lakini kumbe huyu ni shetani ambaye alikuwepo pale wakati huo na alifunga mikataba na babu au na bibi, na leo amekuwa ni mzimu ambao unasumbua familia. Huyu ni shetani na anaweza kutibika. Cha msingi tu, tiba yake ni ngumu huyu. Tiba yake yataka maarifa ya kutosha, yataka mtu ajipange hasa, watu wajipange hasa. Tena huwa haitakiwi tiba yake ipewe muda. Katika taratibu za taaluma ya kumtibu mzimu au kutoa tatizo la mzimu halitaki muda wa kutosha, yanataka kwamba gharama, taratibu na mazingira uwe tayari umejipanga tayari, mara moja umeweza kutoa hiyo gharama, mambo yako yamekwenda vizuri. Hapo unaweza kuendana na taratibu hizo. Ni kama vile tunasema muone adui yako kabla hajakuona. Maana yake chukua hatua mapema, usimpe nafasi mzimu akajiandaa anafunga zile njia za riziki na hali inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo tusiwape nafasi ya kusema kwamba hawa hawawezekani, ni huyu ambao wanawezekana. Lakini hebu jiangalie, nataka pia na wewe uwe makini kunifuata hapa. Kwa wale ambao tayari tumewatii hawa mizimu, wewe ni shahidi, yawezekana ni wewe au ndugu yako. Tumeshawatii hawa mizimu, tukaenda kutambika, tukaenda kufata sio matambiko yao. Hebu niambie na tuwe wa kweli, ni kwamba ni mara ngapi tumetambika, mara ngapi tumefatisha yale ambayo wanayotaka wao, lakini unakuta bado still yale matatizo yako pale pale. Na babu amepanda kichwani kwa maana hiyo, bibi kapanda kichwani kwa maana hiyo, na amesema ili mpone, ili mfanikiwe, njooni mfanye 1 2 3. Lakini unaweza ukaniambia, shehe, hayo nazungumza sawa, lakini mbona sisi wengine tukitambika yetu anakuwa iko hivi? Inawezekana ikawa miongoni mwenu pia mkitambika mambo yanakuwa, lakini nini maana yake? Kule kutambika na mambo yakawa, maana yake ni mfumo ambao unafanyika wa kuwatengenezeeni nyinyi kulewa na imani ya kuzidi kuamini kwamba wale jamaa ndio wana control ile familia. Na sasa inafika sehemu ndio maana mtaona mtatoa tambiko leo, Alafu inakwenda ikifika sehemu tena mambo yanakuja yanaharibika tena, toeni tena. Maanake ni kama mfumo fulani ambapo kama ni system iliyokuwa iko wazi katika mfumo salama ambao tunaozungumza, baada ya kufanya tambiko leo, basi ingekuwa mambo mazuri tu, lakini unakwenda ni mfumo ambao unakwenda unajirejea, unakwenda unajirejea, na hii ni katika hali ambayo inakuwa linaakhirishwa tatizo leo kupelekwa mbele. Katika mfumo wote watu ambao wanaishi kwenye mazingira ya kuwa tunatambika tunakwenda, maanake nyinyi mtaishi hivyo maisha yenu yote, na hali itakuwa ni ngumu, na familia hii itamwacha Mungu kabisa. Familia hii imani na Mungu kwamba Mungu ndio anafanya mambo, Mungu ndio ambaye anaweza, Mungu ndio ambaye anawezesha. Familia hii itafika sehemu Mungu itamwacha kabisa, itakamatana na maneno ya mzimu. Anasemaje? Mwaka huu tutafanya hichi, mwaka huu tutakuwa hivi, basi tutakwenda hivyo tu. Mungu atunusuru. Kazi inatakiwa ifanyike. Mzimu amini, ni shetani, ni jini kama walivyo majini wengine. Soma 72:6 Qur'ani, wa adnahu kana rijalu minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Hapa ndo mahala ambako tuliwapa hii nafasi hawa majini, mashaitani hawa ambao leo ni mizimu katika siku hii ya leo. Mpenzi mfuatiliaji wangu, nataka kwenda karibu na mwisho mwisho wa mada yetu. Nataka nikwambie hivi, ikiwa tunakwenda kwenye mizimu tukapewa ambayo tunahisi tumepewa, sikiza maneno mazuri haya ya hekima. Anasema tashau anta minal bashairi qatratan wa yashau rabbuka an yughithaka almatar au bilmatar. Sikiza sentensi hii, tashau anta min albashairi qatrata, kwamba wewe unaweza ukawa unahitaji kwa kiumbe, kwa viumbe, ukawa unahitaji mtu umefika sehemu unampigia magoti, unamsujudia kiumbe mwenzio, unamuomba kiumbe mwenzio japo akupatie tonye moja la maji, yani mfano wa tonye la mvua, unamuomba, unamsujudia, naomba nipatie. Kama ambavyo tunakwenda kupiga magoti, wazee tumekuja, wazee mtusikilize, sisi wajukuu zenu, sisi kalikwenda karudi mkisi, na mfano wa hayo. Haya majambo wakati mnazungumza hivyo, wewe lengo lako ili wale wazee, kama mmewashika nyie watoto wenu waachieni wazae, kama mmewashika wasiolewe waachieni waolewe, kama mmewashika wasifanye kazi waachieni wapate kazi. Tashau anta min albashairi qatrata, wewe unataka kwa viumbe wenzio upate japo tonye moja, kitu kidogo tu akupe. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala, wayashau rabbuka an yughithaka bilmatar. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko tayari ukienda kwake ukimwamini na ukafata taratibu zilizokuwa bora, Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari akunyeshelezee mvua nzima. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari akunyeshelezee mvua nzima, jiulize matonye yapo mangapi katika mvua? Ikiwa wewe umeenda kuomba mzimu akupe tonye moja, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema mimi nakupa mvua nzima. Mvua ina matonye mangapi? Nani zaidi ya kumkimbilia mzimu akupe tonye moja, au Allah subhanahu wa ta'ala akupe matonye mengi, mabilions? Kwa sababu kwenye mvua kuna matonye mabilions ya matonye ambayo yanapatikana katika mvua. Allah anafungua mlango, anasema yu tayari kutupa sisi mvua nzima. Kisha msemaji akaendelea akasema, watashau anta minal amani najmat. Unaweza ukawa unahitaji wewe kutokana na malengo uliokuwa nayo, umefika wakati unatamani japo nipate na mimi nuru ning'ae, japo kwa mfano wa nyota ambazo tunaziona angani. Na umetumika mfano wa nyota kwa sababu nyota tunapoiona katika anga tunaiona kama ni kitu kiduchu ambacho kinang'aa. Kwa hivyo inawezekana wewe ukawa unahitaji kwenye malengo uliokuwa nayo, matarajio uliokuwa nayo, upate japo nuru, ung'aaji, uangaziwe mfano japo wa nyota tu inaong'aa. Lakini wayashau rabbuka an yunawilaka alqamar. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yashau an yunawilaka alqamar, an yunawilaka alqamar. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yu tayari sasa akuletee mwezi mzima, sio kinyota, mwezi mzima autazame katika maisha yako, ung'ae, ung'are katika hali ya ajabu sana. Ikiwa wewe unahitaji kwa viumbe Unahitaji japo mambo yako yanyooke. Umeenda kwa mzimu, tusaidie baba, tusaidie mzimu, mambo yetu yanyooke, japo tupate kazi. Unaomba ni sawasawa na kinuru cha nyota inavyoonekana angani. Allah azza wa jalla kwake ukienda na ukawa tayari ukafata watu wenye maarifa. Na hapa nitatoa tanbihi, mzimu usiukurupukie. Watu wanakaushwa katika hii shughuli ya kwenda kupambana na mzimu. Wale wanaopambana nao mizimu hujikuta hukaushwa pale pale, wakafa kabisa. Sio kazi ya maskhara, ni kazi ambayo unapoiandaa kwanza lazima kuwe kuna hisni zenyewe kwanza. Kabla ya yote, we mwenyewe unaifanya kazi, kunatakiwa taratibu zake zifanyike, zile hisni. Wewe unajua ilmu alhisni kwanza, ujitengeneze kwanza kwa muda wa siku 7, kazi iliyokuwa nzito kabla hujaenda kumvaa mzimu. Sio jambo la maskhara. Kwa hivyo waganga wengi wamekufa kupitia mizimu, poteza maisha kabisa kwa kwenda kumvaa mzimu. Mzimu hataki maskhara, kwa sababu anaamini yeye ana cheo kikubwa, anaamini yeye hawezekani. Wewe leo unachukua nafasi ya kutaka kupambana naye, mzimu anasema we nani? Na akikuona kidogo mepesi mepesi anakupiga. Kwa hivyo haya ndio ambayo tunazungumza, mpenzi mfuatiliaji wangu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anataka yeye akuletee mwezi mzima. Hivi wewe ukiletewa mwezi ukuangazie wewe maisha yako mwezi mzima, tena mwezi wa tarehe 12, kamar ushuke uje ung'ae, mwezi huyu ung'ae, uangazie maisha yako, mambo yanakuwaje hapo? Bado nini tena?
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Hii ni ilmu na ni tanbihi ambayo tunaitoa bure kabisa ili uweze kuangalia na ufahamu nini ambacho kinajiri katika maisha yetu. Kwa hiyo inawezekana wewe ikawa aslul masala yanayokutesa ni hawa viumbe wanaitwa mizimu ambao nimewazungumza hapa. Ifahamike kwamba si wadharau mizimu, si dharau, isipokuwa ninakuelekeza ufahamu kwamba mzimu ni nini. Usije ukadhani ni kitu kingine, ni huyu huyu jini, ni huyu huyu shetani, lakini tu hapa amekuwa ni kama unavyoona mzimu ni sawa na nywele. Ndugu zangu, nywele katika mwili mwanadamu zikiwa kichwani nywele, zikishuka chini kidogo hapo ni nyusi, sijui zikaa juu ya jicho kope, zikaa sijui sharubu, zikaa sijui timbalendi, sijui nini, sijui ndevu. Kwa ala kuli hali ni kwamba ni hizo hizo nywele tu, ni nywele jumla, ni nywele.
Lakini zinapata majina tofauti tofauti kutokana na maeneo ambapo zinakuwepo. Kwa hivyo unapozungumza mzimu, ndugu zangu, ni vile vile ilivyo shetani au jini, isipokuwa tu ni yeye yupo kwenye grupu fulani. Ndio maana nikasema katika hawa mizimu wapo katika mifumo mbalimbali, ndio kuna hao ngurukizi, kuna hao visigo, kuna hao mikuri, naona kuna hao manyaburo, ambao hawa wao kazi yao kubwa sana ni kutia maradhi. Kwa inawezekana pengine familia inashughulishwa na maradhi mazito mazito, wanahangaishwa, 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 maradhi mazito, watu wanaumwa, kumbe ni haya majamaa yanafanya kazi yake. Akhi alkarim, nakwambia kabisa kwamba hii ni fursa, itumie, itumie fursa hii akhi, mambo ni makubwa sana. Sasa na wako ambao mashaitani tulisema pale, ziko dalili ambazo anatakiwa lazima uzifahamu, na mimi lazima niende na wewe taratibu, wala usifanye haraka, hatua kwa hatua. Leo nitakuacha na kitu kimoja tu, kwamba nitakuacha tu uweze kufahamu na kutengenezea mazingira mazuri sana, ili ujue darasa lijalo. Darasa lijalo sasa ndio nitajikita kwenye zile dalili ambazo utaweza kufahamu kama wewe umehusika, athari inayokusumbua inahusika kutokana na hao mizimu au asili ya kwenu kwa mujibu wa taratibu, basi hapo utaweza kunifahamu vizuri. Lakini fahamu kwamba hii mizimu tulisema ipo ya ubabani na umamani. Ubabani ndo kuna ubabuni na kuna ubabuze. Umamani kuna ubibini na kuna ubibini na ubibize. Kwa hiyo kuna ubabuni, ubabuze, kuna ubibini na ubabuze, ubibini na ubibize. Na ni mambo ya kitaalamu yako ndani kabisa, hivi hivi huwezi kuyafahamu. Kwa hivyo ndio maana tunazungumza hivi, kuna ubabani, ubabuni, ubabuze, na kuna umamani, ubibini, ubibize. Mambo haya mazito sana tunapoyazungumza hivi ni mambo ya ndani, mpenzi mfuatiliaji. Kwa hivyo tunaposema katika hatua hii, lengo langu ni kutaka ufahamu katika hizi mizimu hii ya ubabani tuna maana gani? Ukisema mzimu ya ubabani kwao ndio inasumbua, maana yake katika familia hiyo babu, baba au babu wa babu au babu, katika historia ya familia upande wa kiumeni, kuna mmoja katika familia alifanya mawasiliano, alifungua mawasiliano baina yake yeye na shetani na jini kwa mafungamano yao, inategemea kwa malengo aliyokuwa nayo yeye. Malengo gani? Ya kuilinda familia au kwa ajili ya mali au kwa malengo mengine yoyote yale ambayo yeye anajua na Mola wake. Baada ya huyo babu katika mfumo wa upande wa kiumeni kuwa tayari alifungua hayo mawasiliano yeye na shetani huyo, yeye na jini huyo, tayari huyo jini sasa ndio amekuja kuwa mzimu. Sasa leo tunazungumza ni mzimu, anaitesa hiyo familia. Maana yake tutasema sasa mzimu hao wanasumbuliwa na asili ya kwao kiumeni. Asili ya kwao kiumeni, maana yake tayari kuna mashaitani ambao walitokana na asili ya ubabani au babuni au bibi au ubabuze. Haya ndiyo mambo ambayo tunayazungumza. Lakini kama ikiwa yanayokusumbua mtu ni masala ya umamani, ndio tunasema hii inawezekana pengine katika mfumo wa maisha katika ukoo huo, bibi, mama au bibi au bibi wa bibi wa bibi wa bibi, inawezekana huko nyuma huko waliwahi kufanya mikataba na hawa majini na mashaitani katika malengo ambayo wao wanajua. Kutokana na mazingira hayo yakaanza kuwatesa. Leo ndio mzimu wa leo ambao unawasumbua familia katika mazingira. Ukienda kwenye darsa namba 3 la hii aslu masala utafahamu haya niliyozungumza. Kwa hiyo inawezekana kwamba wakawa wanatesa watu, kumbe asili tukasema wanasumbuliwa na asili ya umamani au ubibini au ubibize. Maana yake ni system ambayo imetokana upande wa mama. Sasa dalili zake ni nini? Utajuaje kama mimi nimeathiriwa ubabani au umamani? Ndio naomba sana hapa tukutane kwenye darsa lijalo. Nitaanzia hapa, nitakaa hapa kwenye ubabani na umamani, lakini pia asili ni nini ya matatizo yanayokusumbua. Haya tutayafahamu katika darsa lijalo. Baada ya hili, hii ni namba 4, namba 5 ndio tutazungumza sasa. Kuanzia hapo tutachambua vizuri masala haya ya dalili za kujua. Utajua kwamba ni matatizo gani yanayowapata watu ambao wamesibiwa na athari hizi za mizimu upande wa mama.
Wao wanakuwa na matatizo gani yanayowasumbua zaidi, utafahamu hapo. Lakini pia utapata kufahamu matatizo gani yanayowapata watu ambao waliosibiwa na mizimu upande wa baba, na hapo ndipo utapata kujipima wewe kujua athari yako iko sehemu gani. Lakini katika hawa mizimu wa upande wa mama, cha ajabu wana namna yao ya tiba yao haifanani kabisa na tiba ya mizimu wa ubabani. Mifumo yao iko tofauti sana katika namna ya kuweza kumsaidia mwanadamu. Akhi alkarim, ukhti alkarima, naomba nikuage kutokana na darasa yetu ya leo litakuwa limeishia hapa. Mwisho wa darasa hili ndio mwendelezo wa darasa lijalo, ambako tutaanzia hapa kukuelekeza hizi dilala, dalili za hawa mizimu, na tutajua wale mikuri pia makaburini, tutafahamu hapo ikifika wakati wake biaunillahi alkarim. Ni mimi Sheikh Sabasibul-kubra ni kuage kwa kusema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.